Diamond unayempenda akiwa Simba ametangaza kuingia rasmi Yanga. Hii kwa kumeipokeaje kwanza?
Kwanza mi Yanga. Mimi ni Yanga, lakini DiamondPlatnumz kwa bwana tunaangalia upepo. Si ndio? Mkono mtupu wa ulambwi. Kwa wanaoongoza ligi ni akina nani? Akaamua ajiongeze. Unajua la sana mtu kujiongeza, kwa kajiongeza. Kwa kutoka Simba kwenda Yanga mimi sishangai.
Kwa upande wa watu wa Yanga mnampokea?
Wote tunapenda ushindi. Wewe ukienda kwenye mpira upendi kufurahi. Kila siku unafungwa. Kila ukitoka utaota makunyanzi. Kiurahisi tu bwana, shangilia na wenzio. Hivyo tu.
Okay. Unahisi Haji Manara kwa sababu ndo chanzo cha yeye kuhamia Yanga, ukaribu wao kipindi ambapo Diamond alikuwa yuko Simba na Haji Manara yuko Yanga, unahisi kulikuwa kuna sintofahamu baina yao?
Watapiga stori gani sasa? Ili kusudi mpige stori pamoja ni lazima muwe sehemu moja. Kwa hiyo kama alitoka kule akaingia Simba kwa sababu ya Haji Manara na akahama, Manara pia akahama. Kocha ajabu ni kipi? Lazima bendera ufuate upepo.
Kwa lazima hame naye.
Lazima ame naye. Yaani hata kugoa ni wewe. Bosi wako katoka akakwambia bwana, mimi sipo nahamia Morogoro, ila kitengo chako kukipo. Hauendi. Ubaki mjini, anakulisha nani?
Okay, sir. Kwanza naomba nikuulize hili swala ambalo pia nadhani hata mwanahazibia anayesikiliza anaweza akawa sehemu ya watu ambao wangetamani. Wakati unaishabikia Yanga, nini ambacho kilikupelekea uwe shabiki wa Yanga?
Ni muda tu na yenyewe kutokana na mazingira.
Ni kuna rafiki, mzazi, familia ama tu mchezaji alikufanya uwe shabiki wa Yanga?
Marafiki zangu mimi wengi ni Simba. Sijajua kitu kilikujaje, lakini kutoka walikuwa ushabiki kazi, yani maeneo yangu ya kazi, tukiwa kazini wengi ni Simba. Yanga walikuwa wakifungwa, walizomewa sana kipindi hicho wanaitwa utopolo.
Yeah. Haji Manara alizalisha.
Aha, utopolo. So yani kile kitu nikaona wakizomewa na mimi kile kitu kinani pain. Kwa pole pole nikajikuta Baadaye nikaona mimi timu yangu ni hii.
Hivi nguvu ya Haji Manara kwako unaionaje kwenye timu ya Yanga?
Sio mbaya, ametuletea watu. Ametuletea watu na abarikiwe, kwani ana nguvu, sio kwamba hana, ana nguvu.
Yeah, okay, sawa. By the way, nimemtaja Haji Manara alafu nimekumbuka. Hivi skendo ya mke wa Haji Manara na Manara mwenyewe umeisikia kwanza?
Asisikia nani mwenzangu, hadi mwenye kitochi ana habari.
Sio tu mwenye smartphone.
Sio mwenye smartphone, hadi vitochi watu wana habari.
Wanajua kinachoendelea.
Kwa kweli, ila amna, akaze moyo, afunge roho. Huo ni Masanja amevuka. Amevuka mwaka ambao hatukutarajia kama atavuka. So awe tuna moyo huo.
Okay, sawa. Kwa upande wako wewe, baada ya kulisikia amemkimbia Dubai, Haji Manara amedondoka kwenye meli akamkaushia, ulikuwa na picha gani?
Nilikuwa na picha tofauti, lakini ni kitu ambacho hakikuwa kigeni. Yaani ni kitu ambacho hakikunishangaza sana kwa Haji Manara. Unajua mwanaume ambaye amezoea kuoa sana. Yaani una ile history ya kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. So si mbaya ikatokea nawe kidogo ukapewa kikombe cha maumivu. Unajua sio kila siku unamuumiza mwenzio. Ifike stage na wewe unaonja kwamba wenzangu wanaumia vipi, wanaishi vipi.
Wanaishi vipi?
So kuna wakati mwingine unamlaumu binti wa watu, kumbe ni Mungu alisema saa hizi ni wakati wako wa kuyapitia yale. Tukumbuke kwenye Biblia nakwambia utapimiwa kipimo kile kile ukipimacho.
Okay, sawa. Watu wamekuwa na maneno mengi by the way baada ya mke wa Haji Manara, alikuwa mke wa Haji Manara kwenda Konde Gang, akaonekana anacheza basketball pale Konde Gang. Uliiona kwanza?
Nimeiona.
Unahisi nini kinaendelea kati ya Harmonize na ex wa Haji Manara?
Of course.
Yule mwanamke mashallah, mashallah ni mzuri, ana shape lake, ana nini, kwa ana vigezo vya kuwa na mwanaume yoyote. So kama kaamua kuwa na kaka yetu single boy, tutafanyaje sisi? Tulipokee tu kama tulivyowapokea waliopita, tukawapokea, haya na yeye tumpokee tuone.
Maisha ya Konde kwa sasa unayonaje baada ya Kajala kuondoka? By the way, ulishawahi kuzungumzia hawezi kudumu.
Yeah.
Nakumbuka kitu kama hicho. Uliona nini na hiki ambacho kimetokea?
Niliyaona haya yaliyotokea. Yaani niliyaona kama yalivyo. Mimi nakumbuka nilisema mwanaume akikosa nidhamu hamwezi kudumu kwenye mahusiano, hata iwe, yani hata awe na status gani, kwa sababu in case utahitaji fedha utapata fedha, lakini kuna muda utafika utahitaji heshima, hicho kitu utakikosa. Sasa kama mwanamke unahitaji mwanaume ambaye ni gentleman, anayejitambua. Sasa wewe ni kipindi hicho, mimi toka kipindi hicho nikakwambia bana, ndugu yangu, hawa watu hawaendi mahari. Nilishaliona hili. Kilichobaki wameachana, sawa. Sijui kapata kitu gani kwa Konde, lakini kilichobaki ni aibu na fedhea kwenye ukoo.
Okay.
Yeah.
Na unahisi Kajala kumsamehe Harmonize kwa jinsi ambavyo tulifanikiwa wote kuona lilikuwa ni kosa
Kubwa sana. Kubwa mno. Yaani hata kama ifike stage hauna mia, cha kwanza tunza utu wako, ndio utakao kubeba mbeleni. Huwezi ukafa kwa kushinda na njaa siku moja. Ukaendekeza njaa, pole sana. Bora nikatae 20,000 ukubali laki, lakini kuna stage inafika bora ikatae laki ukubali 20,000.
kwa sababu ya mambo mengine?
Kwa sababu ya mambo mengine yaendelee. Ukiacha wewe ni mwanamke, wewe ni mama. Kwa kabla hujafanya maamuzi inabidi ufikirie mara ngapi? Mara mbili. Ilibidi aangalie hii skendo nayoibeba leo, kesho binti yangu ataolewa, wakwe zake watamchukulia.
Yeah, okay, sawa. Nakumbuka kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaichukulia kapo ya hatuna uhakika 100% DiamondPlatnumz na Zuchu, halafu Konde Boy na Kajala, wakawa wanazilinganisha. Hebu nipe picha halisi kwa upande huu wa pili.
Upande wa pili kwa kweli umenistaajabisha. Kitu ambacho sikutegemea, kilikuwa surprise, lakini nachokiona watadumu. Uliza kwa nini?
Zuchu na Diamond watadumu?
Zuchu ana akili. Zuchu anajua kudili na mwanaume hao. Hakufuatilii, sijui kukupekua pekua. Na ukitaka udumu kwenye mahusiano ya mtu usimjue kwa mabaya yake. Wewe umemkubali kama Diamond, simama na Diamond. Labda kusemaga alitembea na fulani, yuko na fulani, hamtadumu. Kwa kuepusha zile conflict, yule binti ana akili. Yeye ana play part yake tu. Haya, unamwachaje? Mnagombanaje?
Mimi ni mwanamke, natakiwa kufanya ABC na pray nazo.
Ndio hivyo. Na hiyo ndio siri ya mafanikio. Huwezi ukadumu na mtu kwenye mahusiano mkianza peke peke peke. Kuna kugombana kupo.
Kwa hiyo inabidi mwanamke ufuatilie tu majukumu yako binafsi.
Hauwezi ukawa na kwako peke yako umemzaa wewe. Ni vile tu wewe ujua kuplay part yako. Bwana mimi huyu bwana kanitaka mimi. Ana nani, ana nani atajua yeye. Kikubwa ana play part kama mwanaume wako.
Sawa sawa.
Basi.
Kuna watu wanahisi Diamond anachezea sana wanawake na hawezi kudumu na Zuchu.
Inawezekana nawachezea. Inawezekana. Na je, mimi niliyekuja kwako tuna play part vipi? Yaani unanihitaji vipi na mimi nakuhitaji vipi? Hatudumu kama labda let's say kwenye mahusiano kuna vitu fulani hivi vinatofautiana. Kwa mfano, unaweza kuwa na mwanaume kwa sababu umempenda sana, yani wewe hutaki yani hata mtu wasalimiane, yani wewe akatokea mtu akasema shemeji habari, unamkata. Anamsalimiaje mimi bwanangu? Lakini kuna position ikifika inabidi ufahamu ufanye kazi, kichwa kifanye kazi kuliko maamuzi. Yule binti anatumia kichwa bwana.
Atumie hisia.
Ushaona anagombana gombana. Ulisikia wapi anagombana gombana? Tofauti na mahusiano yake yote yaliyopita. Hagombani, utagombana naye unagombana naye nini sasa kwa mfano?
Sawa sawa. Kwa sasa Tanzania imekuwa pia na skendo za mahusiano sana.
Ukiachana na wale ambao wamedumu muda mrefu, labda Aika na Nahreel, hatubahatiki kupata watu ambao wamedumu. Ipi unahisi ni siri kwa hawa wengine wawili ukiachana na hizi za Zuchu? Ama unaichukuliaje pia hiyo kama
Kuna kapu mimi imenisikitisha sana. Yaani imenisikitisha kiukweli na sikutarajia. Kwa ukitoa Nahreel na mkewe, nilikuwa nategemea kutakuwa kuna Tunda na Whozu. Yaani hicho kitu kimenisikitisha, yani kinaniuma, sijui kinanikwaza, yani hata sielewi, naanza kujiuliza, yani ilikuwaje, how come
waka break?
waka break. Lakini nilichokuja kukihisi, Whozu sio kwamba alikuwa tayari kuanzisha mahusiano mapya, ila alikuwa anatafuta namna ya kureplace na kumsahau yule.
Yani baada ya kuachana yale maumivu yakamforce aingie kwa Wema.
Exactly.
Hivi kuna time tunaingia kwenye mahusiano na watu kwa ajili tu ya kuwaumiza wengine ama kujiponya tu na sio mapenzi.
Na hilo ni kosa kubwa. Kiuhalisia wale watu wanapendana sana na hakuna asiyejua hilo kitu.
Hivi ni kitu gani ambacho kinasababisha hivi vyote kujitokeza? Maana naona wasanii pamoja na wanamuziki huwa hawadumu sana kwenye mahusiano.
Kiuhalisia ni status. Kila mtu ni famous, kila mtu anataka kuwa, yani kila mtu anataka deserve heshima yake. Kwa status ukiichukua, famous ukaichukua ukaiunganisha kwenye mahusiano huwezi kukaa.
Yeah, kwa hiyo wanataka kuishi yale ya mitandaoni na perception za watu kwenye ndoa.
Kabisa.
Kila mmoja anataka kuwa kichwa.
Kabisa. Mimi ni superstar. Huwezi ukanitreat kama vile mwanamke wa kawaida. Japo mimi ni mkeo, naweza nikawa mkeo. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Kwa mfano, ni mke, wewe ni mwanaume, umerudi nyumbani, ukakuta baba mkeo kakosea, huwezi kumfokea mbele ya labda watoto, familia, wafanyakazi. Yaani huwezi kumfokea ile kwamba nikiwa na status huwezi kunifanyia hicho kitu nikakubali. Yaani hiyo swala halipo. Nje na hapo mimi ni mke.
Kwa automatically utatamani kuheshimika hata pale ambapo hutakiwi kuheshimika.
Yeah. Hilo ndo litakalo kuwepo. Nitahitaji heshima nayostahili.
Hata sehemu ambayo hustahili.
Japo unaweza ukanifokea tukiwa huko, ila tukiwa out inabidi tuheshimiane kwa sababu ndo famous yenyewe, yani ndo status nayoisemea. Sasa wengi wanafeli hapo, kila mtu anashindwa kucontrol hisia zake.
Bwana Mwanazibiri, ni mambo ni mengi. Mimi nadhani Rach ametupa vingi sana na nitamtafuta pia next time kwa ajili ya exclusive. Najua pia utatubania.
Mimi sina neno kikubwa, ratiba tu, tukiangalia ratiba zinaturuhusu. Mungu mwema, tunafanya.
Endelea kwa sehemu ya HBTV, lakini pia usisite kutuambia una lipi la kuzungumza kwa haya ambayo yanaendelea, kuanzia Diamond kuingia Yanga rasmi, lakini pia na haya maisha mengine, Konde kuachana, mke wa Haji Manara kuonekana pia kwa Konde, Diamond na Zuchu vipi wanaendana kweli? Kwa nini couples zinakufa haraka? Nadhani ametuambia kila kitu.
Ya, kila kitu lazima uwe makini. Ya, ujue kucheza na muda, ujue kudili na mwanaume wako. Mwanaume afuatiliwi hivyo, yani sijui uliongea na nani, ulichati na nani, nani alikupigia. Kama yanavyotafutwa na mimi natafutwa. Sawa. Demu kakwambia nimekupenda, sijui kaka mzuri, na mimi kuna mtu ananiambia nimependwa, so kwa kuna maisha fulani hivi lazima utumie akili nyingi sana.
Bwana Mwanazbilioni, kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza karibia na update zote ambazo nakuwa nazipokea, na leo nilikuwa na Rachel Pink. Mmesikia vingi. Tukutane next time.
Usisahau kusubscribe, kulike.